Party leader, you are on a political journey. And when a man is on his journey, you do not stop on the road to throw stones at every barking dog. We ask you, party leader, to be focused. We ask you, party leader, to ukuwe imara, kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu. Ukisema tuende right, sisi tutaenda right. Ukisema tuende left, sisi tutaenda left. Na mimi naomba kwamba viongozi tukue watu wa kuheshimu wale ambao wako juu yetu, vile mchungaji amesema hapa. Na kwa sababu gani nisema hivyo? Mimi nataka nimuombe Mheshimiwa Gavana wa jimbo la Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya. Mheshimiwa, sisi kama chama cha Ford Kenya, sisi tunasimama kwa amani na tunasimama kwa heshima. Ili huko Trans Nzoia mlituangusha kura na tukakubali DAP inaongoza huko Trans Nzoia. Tunaomba pia yeye vile vile aheshimu Mheshimiwa Weta. Mambo yakiamka asubuhi anatukana Weta, akifika saa 6 anatukana Weta. Naomba kwa tulia, kwa sababu wewe uko na roho mzuri. Papa wa Roma, mimi nakuomba ongea na Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto atafute kazi huyu mbunge, huyu gavana wa Trans Nzoia aende Haiti apigane na majambazi huko Haiti, kwa sababu hiyo nguvu hapo nayo hataki apigane na wewe, apeleke hiyo nguvu Haiti apigane na majambazi huko. Hapo ni sawa, si sawa? Mwisho, kiongozi marehemu, unapoenda huko salimia Papa Masinde Muliro, salimia Papa Amolo kijana, waambie tuko kwa siasa safari, tuliachana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na sasa tumeshikana na Mheshimiwa William Ruto. Tunaomba washikane, bei ya mafuta na gharama ya maisha ishuke iende chini. Asanteni sana.